Ni kusalimu rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu ametupa neema tujifunze. Leo tunaenda kuangalia ndoto tatu zinazoonyesha maadui wapo wanafyeka au wanafyekelea mbali furaha yako na taarifa njema. Kwa hiyo usipojua ukachukua hatua, unaweza ushangae maisha yako, hatua zako, njia zako zinazidi kufungwa na unajiuliza what is happening, nini kinachotokea? Kwa hiyo Mungu anapokuonyesha ndoto anahitaji uchukue hatua ili usije ukajuta baadaye. Wengi watu nakuja kuanza kumlaumu Mungu, oh, kwa nini haya yamenikuta? Kwa nini haya yametokea? Lakini asilimia kubwa Mungu anakuwa ameshazungumza na sisi. Ndio maana kusoma kitabu kile cha Ayubu 33 mstari wa 14 mpaka 16, maandiko anasema Mungu anazungumza na sisi mara ya kwanza hata mara ya pili, japokuwa mtu hanini hajari. Katika ndoto, katika maono, mtu anaposinzia, Mungu analeta mafundisho ya yule mtu ili achukue hatua. Na tunahitaji tushirikiane na Roho Mtakatifu ili tuweze kupinga hila za shetani. Ina maana kuvaa silaha zote za Mungu, kusoma neno, kuomba, kuishi maisha matakatifu, kutembea katika usafi na utauwa, kuishi maisha ambayo ni kielelezo cha kimungu. Kumbuka, pasipo hivyo, hata kama uombewe sana, hata kama ubebe mafuta sana, upake chumvi sana, ufanye nini, hayo yote unaweza ukute unajiletea laana mwenyewe. Maana Kristo ni yote katika yote, na Kristo anapatikana kwenye neno lake tunapolitendea kazi. Sasa ndoto hizi si ndoto za kupuuza. Ndoto ya kwanza ni mtu anataka kukuzini ndotoni. Hiyo si ndoto njema, ni mbaya, kwa sababu ni mtu anayetaka kuchukua utukufu wako. Ina maana unapokuwa unaelekea kufanikiwa, pia wapo maadui wanaopambana kuiba kile ambacho Mungu ameweka kwenye maisha yako. Lakini pia sisi wenyewe kama tabia zetu ni mbaya zisizompendeza Mungu, ina maana tunakuwa tumefungua milango ya mapepo na roho chafu na roho za majini mahaba. Kwa hiyo si jambo la kuentertain, si jambo la kufumbia macho, ni jambo ambalo unahitaji ujitakase, upinge kwa maombi, kwa kusoma neno na kwa utakatifu wote, ili uweze kuishi na kushinda. Mbili, unashangaa mtu anakuibia au anajaribu kukuibia kitu chochote, labda ni begi, labda ni kanga, ni nguo, ni chochote kile ambacho ni mtoto, ni gari, ni nyumba, lolote lile ambalo unaona kwenye ulimwengu wa roho adui anataka kuiba au amefanikiwa kuiba, basi jua ni muda wako, adui anataka kufyekelea mbali taarifa njema na furaha yako na mafanikio yako. Tatu, unashangaa mtu anakugonga au anagonga gari lako au anabomoa nyumba yako au anaharibu mtoto wako au anachoma nguo yako au anachana kitu chako au anakata nywele zako au anaiba viatu vyako au anachana viatu vyako, yani kitu chochote, au anavunja duka lako au biashara yako au huduma yako, basi jua ni kipindi ambacho adui yupo anafyekelea mbali kila hatua za maisha yako. Kumbuka maisha yapo rohoni, hayapo mwilini. Wengi hawajui, wanapoona ndoto wanahisi ni ndoto tu, lakini hawajui leo matokeo ya maisha yao ni mabaya, mambo hayaeleweki, kila vita hawashindi. Ni kwa sababu rohoni ni watu dhaifu. Ili uwe strong kwenye ulimwengu wa roho, jifunze kuwa mtakatifu, jifunze kuacha dhambi, jifunze kusoma neno sana na lile neno lifanyie kazi, lakini pia jifunze kuwasaidia wahitaji na watu wasio na msaada. Ukizingatia hayo na mengine mengi ya kujitakasa kila siku na kuomba na kuomba katika roho, yani kwa kusoma neno na kusimamia neno na kunena kwa lugha, basi utaweza kushinda, kwa sababu kila siku utakuwa unajitakasa, lakini unajiosha na unaongeza nguvu kiroho. Maana bila neno mwanadamu hawezi akawa na nguvu kwenye ulimwengu wa roho. Bila maombi mwanadamu hawezi kuwa na nguvu kwenye ulimwengu wa roho. Bila kujitakasa na utakatifu na kuacha dhambi na kutembea katika kuwasaidia wengine, mwanadamu hawezi akawa mshindi kwenye ulimwengu wa roho. Hayo yazingatie katika maombi na katika sala zote na katika kunena kwa lugha na katika kusoma neno na katika kuwasaidia wahitaji na katika kutembea katika utakatifu na kuacha dhambi zako zote. Hapo ndipo utaanza kuona matokeo makubwa na Mungu atafanya jambo kubwa kwenye maisha yako.
Mimi naitwa Apostle Johannes John, nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' holy name. Thank you.